Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Kwa hiyo umenikataa?
Hapana.
Umenizila? Umenizila kwa sababu ya Masudi? Sasa kaka, naomba mimi nilichokuitia hapa,
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji,
nataka Masudi ondoke naye.
Sikiliza. Wewe dada yangu. Umoja ni nguvu. Masudi ni mwanangu. Kama wanavyosema mjomba ni mama, hata kama sina maziwa nitakusaidia. Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Masudi bado hajazidi wala hajashindikana. Ni wewe tu kuvumilia, mimi nimfundishe. Lakini ukija kwenye yale mimi ninaumia,
sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji,
Yako kabisa hapa chini mamangu. Wewe unajua kabisa nikipiga magoti hivi huwa namaanisha nakupenda. Tafadhali mama, naomba unisamee mke wangu, nisamee sana. Yaani niko chini ya miguu yako. Au mpaka nilie mke wangu, au mpaka nilie mimi, nilie.
Ah.
Nilie kweli Vero.
Unataka nikusamee?
Nisamee mama.
Nikusamee, si ndio?
Ndio mamangu.
Tega sikio lako vizuri na unisikie. Na nakupa onyo la mwisho. La nini?
La mwisho mama, la mwisho.
Mwisho. Nahitaji uniahidi kwamba hutorudia hiki kitu. Na siku nikija kuona
utakuwa unakera. Mwanza, ngoja niende kwa Abeli. Ila Masudi ni dogo sana.
Kwa hiyo kaka,
Naomba ili mradi uwe na roho ngumu.
unakuja kunichukua. Kwa hiyo
Tatizo la kumchukua bila hata kumchukua, atabaki hapa hapa. Na Masudi atanyoka. Hata angekuwa mkubwa kama nje, mimi namuweza.
kakaangu, mimi nimekuachia.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ndo naondoka.
Nakuja na.
Uchukue embe lingine tena.
Wewe ndio kuisha.
Ah, kaka, mpe hai huyo.
Ah.
sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji,
Wewe nikate tu hadi kichwa kabisa ni.
ondoka moja kwa moja. Sitanii, namaanisha.
Sawa mama. Sawa mama, lakini basi sawa mama, naomba nikuahidi tu.
Namaanisha.
Unajua wewe ndio mwanamke mzuri.
Aya, wewe ongea tu.
Wewe ndio mwanamke mrembo, mwanamke mweupe hapa kijiji kizima hakuna mwanamke kama wewe. Na nani sasa atakuingilia hapo? Nani atakayeingia? Na kuahidi. Haki kabisa haki.
Wewe.
Sifanyi tena huo ujinga mke wangu. Naomba turudi ndani ndio unifahamu.
Sogea.
Nakuomba turudi ndani mke wangu. Nakusihi. Nakuomba mama wangu. Unisaidie toka bibi mke wangu.
sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, Tunatesana sababu ya kijiji.
Mwita, mimi nimekuita kwa sababu uenezi ni kazi ngumu najua, lakini jitahidi sana upige huku na huku, juu chini, ili tupate watu wengi, kwa sababu mtaji ni watu.
Mimi nakuelewa mzee Juma. Na kama unavyojua kwamba mimi huwa sikwepeshi.
Hilo nalifahamu.
Sawa. Toka nimepewa cheo cha uenezi, nikwambie ukweli, sijawahi kwenda nje ya taratibu za kazi zangu. Sasa mimi kwa nawaza kitu kimoja. Unajua msimu huu kidogo uchaguzi umekuwa ni mgumu, si ndio?
Ni mgumu kweli.
Kama inawezekana mzee Juma, hivi kweli kabisa na umri wako ulionao wewe mzee wangu, huna hata mganga mzuri wakuja angalau kidogo apiga piga njegele pale.
Mwita huko unaenda mbali. Masuala ya waganga baadaye. Tufanye kwanza mtaji wa watu, piganishe huku na huku, tupate watu. Umeelewa? Swala la waganga hata mgombea mwenyewe akilisikia kwamba unataka waganga sasa hivi, ataona kwamba hicho cheo kimekushinda. Na wakati ukiwa mwenezi, utakiwa upigane, utembee huku na huku.
Mimi nakupata kidogo hivi. Sawa. Lakini basi wewe utaji. Basi hata mimi nitatafuta mganga wangu. Unaelewa? Kwa sababu mimi kama mwenezi ninapita kijiwe kwa kijiwe, mtaa kwa mtaa.
Ndio.
Ni mtu wa kwanza ambaye ninakutana na ugumu mzee wangu. Sio, unaelewa?
Sawa, hilo nalielewa na mimi.
Basi mimi hata nakailizi baba, eh? Nikifika kwa mtu leo nikimuelezea ananielewa baba, eh? Wewe Yesu unajua. Mimi hapo nina mganga wangu mmoja tu anatoka Kigoma. Anaitwa Mganga Baga. Eh?
Sasa hilo nakukubalia. Sasa ukienda kwa mganga, huyo mganga ndio atasababisha tupate sisi, tupate hichi kijiji. Mtaji nimeshakwambia ni watu.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Afadhali nimekukuta. Hivi we dada, kwa nini utosheki na mume wako?
Hiyo ndo salamu au unafika tu hapo nyumba za watu unaanza kuongea kipumbavumbavu? Hiyo ndo salamu. Hivi watu wa hichi kijiji mna shida gani? Eh? Ah, sema shida yako.
Sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi, na ukitaka ugomvi mimi ni mgomvi kweli kweli. Sitaki mazoea na mume wangu. Naomba achana na mume wangu. Mimi sio mpenda kuongea, ila ukinifuata nitakufundisha. Naweza nikakuchakaza huo uso wako.
Yaani wewe unichakaze mimi? Hivi una akili timamu wewe dada au ni mwendo wazimu kichwani mwako? Naona hichi kijiji umeshakinunua. Kwa hiyo mimi nisipite barabarani kisa nitakutana na mume wako. Wewe mume wako ulimwekea bango? Alafu, si ndio ile dada tulikutana naye kule unanisumbua na yule mume wako sijui mrefu kama sijui mlingoti. Mimi na mume wangu short, mzuri nampenda handsome boy. Nadhani hapa kijiji kizima yeye ndio handsome boy. Nihangaike nao mwanamke mrefu nataka kuzaa vitu gani?
Ungekuwa unampenda mmeo nisingekukuta na mume wangu. Sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi, na ukitaka ugomvi mimi ni mgomvi kweli kweli. Sitaki mazoea na mume wangu. Naomba achana na mume wangu. Mimi sio mpenda kuongea, ila ukinifuata nitakufundisha. Naweza nikakuchakaza huo uso wako.
Yaani wewe unichakaze mimi?
Kijiji kizima kitashuhudia.
Wewe unichakaze mimi? Wewe unichakaze mimi? Jaribu. Ah, jaribu tu.
Sasa siku jaribu nikukute na mume wangu.
Kidole nakwambia hicho kidole.
Nakwambia jaribu nikute na mume wangu ndio
Kidole. Mimi si size yako. Wala hatuendani na wala sina shida huyo mume wako. Nina mume wangu nampenda sana. Sijui unalielewa hilo?
Sasa jaribu.
Sasa siku nyingine njoo hivi utakuja kuona.
Nakupa taarifa, jaribu. Nitakuja kukuvuruga kijiji kizima kitashuhudia.
Sasa hicho we dada, unichakaze mimi?
Pumbavu wewe.
Hivi unanijua vizuri? Hebu simama. Unichakaze mimi? Hivi unajitambua wewe?
Siku nikukute.
Eh? Nitakubadilisha na sura sasa hivi nyekundu. Mbona unaondoka? Wewe unajifanya una nguvu. Njoo nivuruge. Njoo nivuruge kama mwanamke kweli. Niko tayari.
Shukuru Mungu hapa ni kwako.
Niko tayari. Nishukuru kwangu. Umemtafuta mwenyewe. Hivi mwanamke sijui ana shida gani? Eh? Hivi unanijua vizuri mimi? Yaani unishukuru tena leo niamka vizuri.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Masuala ya waganga achana nayo kwanza.
Basi tufikirie njia nyingine.
Ndio.
Mimi ninaomba uende ukakae na mgombea.
Hilo ndio.
Mimi kama mwenezi sitawaangusha. Ila sasa baba, shughuli yoyote ni pesa mzee wangu. Ha? Angalau nipate kanauli.
Sasa hilo sawa. Lakini sasa usiongelee hilo sawa kwanza. Hilo usiongelee kabisa. Tena mgombea mwenyewe atakushangaa. Atatuona sasa si vipi? Ina maana sisi wenyewe ambao tuna nani ili tupate kijiji, sisi tena tunataka pesa kwanza. Utatuangusha. Nakumbuka hiki kijiji wanatutaka sisi wana kijiji. Sasa ukimwambia hivyo mgombea kwamba oh, Mambo ya pesa sasa hivi, yani utamwangusha kabisa. Mwita, mimi nachokuomba, pigana, zunguka huku na huku. Kama hela ya kuzunguka, hilo tutaliongea na mgombea.
Naomba nikupe mfano mmoja. Sawa. Uchaguzi wa miaka iliyopita sio sawa na uchaguzi huu.
Ndio, hilo alielewa. Kwa sababu najua wamejipanga.
Huu ndio.
Ndio wamejipanga.
Na huu uchaguzi sisi katika chama chetu ni chama ambacho bado ndio kinainuka inuka.
Ndio.
Unanielewa? Na chama kinachoweza kuwa na nguvu ambacho kipo madarakani kimejiandaa vizuri kuliko sisi.
Sawa kabisa.
Sasa mimi ninapoongea mnajua mimi ni mjinga. Mzee Juma, mimi nauelewa vizuri. Nisikia vizuri. Mzee Juma nisikilize basi. Tunakosanaga mimi na wewe hapa.
Endelea.
Unasikia? Ninapozungumzia masuala ya hela, nimejiandaa kwamba nataka ile hela tukaipeleke angalau tuwape watu vijiweni, tupate watu kule mtaani. Wenzetu wanapita wanatoa 100 100 200. Mimi babangu napeleka nini mzee wangu? Tafadhali bwana, mnaniangusha bwana. Natumia nguvu nyingi bwana.
Mwita, unatakiwa utumie nguvu.
Bila hela.
Sasa pesa tunapata wapi sasa hivi na chama unaona kichanga? Inatakiwa utumie nguvu na akili.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Pointi yako, yaani pointi yako kubwa ni mimi nije Dar. Siwezi kuja Dar bila plani ndugu yangu. Alafu ngoja, mbona vijana mmechanganyikiwa na Dar? Yaani unajua vijana mmeshachanganyikiwa. Vijana mnaona kwamba yani ukiwa na Dar ndio umemaliza maisha. Yaani maisha yako Dar. Hamna. Huo mji umeshajaa watu. Huo mji umeshajaa watu. Kuna mikoa kama Tabora ina watu wachache. So watu wengine mngetoka Dar mkaenda Tabora.
Ila nywele.
Watu mpaka fursa zinakosekana sasa.
Mwambie hivi, kabla hajatoka hapo da apite Disney.
Naongea na simu.
Basi.
Nini sasa? Si ndio nakwambiaje, ule mji umeshakuwa na watu wengi, kwa hiyo fursa ni chache. Mwisho plani, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mwambie apite Dar es Salaam. Akitoka tu da aende Disney, apite Dar es Salaam basi.
Nini sasa hivi? Nini? Wewe unajua ni nani? Nini?
Ongea naye yuko hewani. Basi.
Kwa hiyo
Maisha ya
wewe toka umeenda huko mimi sijaona hata ulichobadilisha nyumbani pale.
blaza, mkatie, nina shida.
Hebu ngoja. Hebu ngoja, nakurudia.
Shida yangu mimi kweli, mwanaume mwenzao anakuja ana shida alafu we au mpigie.
Nimeshaka.
Yaani blaza, wewe tu mtaa umebaki wewe wa mwisho. Yaani wewe ndo haujui kinachoendelea. You know about this street, Councillor Bismarck,
Kuna nini? Kuna nini?
Mtaa huu. Hey.
Mimi sina hela.
Mimi nitake hela zako, wewe una hela za kunipa mimi?
Alafu umekuja hapa kupiga piga mdomo upate hela. Mimi sina hela Masudi.
Na hela ukinipa wewe labda hiyo haina mwenge.
Hivi si ungeacha bangi wewe?
Blaza,
Hapa tunazoongea ni bangi. Mariamu kafanya nini?
jiheshimu. Huwezi kuamini kama Mariamu ni mtu ambaye hawezi akachezea timu yoyote. Eti
Wewe unaongea Mariamu gani?
blaza,
Ah, ise bangi.
Mariamu,
Unaniuliza tena mimi?
huwezi kuamini kama Mariamu amekuja in the street center. Umeona? Mimi nakuletea mambo ya mtaani yanayojiri.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Yaani kutumikia chama kichanga ni kujitoa sana, kujitoa sadaka. Mimi naongea kitu cha nje cha maana. Chama ambacho tunapingana nacho, tunapinzana nacho. Wako vizuri baba. Wakipita wanatoa vimia mia. Mimi nimekwambia hivi, kama hatuna hela, basi tuna ukatafuta hilizi. Mimi na waganga wangu wengi wapo Kigoma kule kina Baga, kina Bazaga kule hawana kitu. Sasa wewe unakuwa ni mbishi bwana. Mimi unanichosha. Sasa uenezi unanishinda mimi.
Haya, sawa. Wewe unang'ania ilizi. Mimi nakuruhusu uende kwenye ilizi.
Hapo sasa.
Lakini hakikisha angalau tumepata hata viti 12. Ndio kukomaza chama. Angalau hata viti 12. Umeelewa hiyo?
Sawa. Nitalifanyia kazi. Lakini napenda nikuombe. Kaa kidogo na mheshimiwa. Mkono mtupu huwa haulambwi.
Hilo nalifahamu.
Unalifahamu.
Sisi tumetoka huko tunalifahamu. Na hilo sio na shaka, usidhani utafanya kazi kwamba hilo tulifahamu. Sawa Mwita, hilo lipo, wewe kikubwa pigana.
Babu uenezi kazi.
Ni kazi na mimi nishaifanya.
Kazi.
Wewe pigana hilo uta
Wewe shaona. Sasa ngoja basi mimi nikuache mara moja.
mimi niache taka
Hapa Naenda kijiwe cha chini.
Sasa uende na kule shambani yuko enda kipindi kile.
Wapi?
Kule shamba unakulima bustani.
Haya.
Jitahidi kaongee na wale wadada, kaongee na wale vijana.
Sawa. Sawa.
Yaani jitahidi sana. Wale nishaongea nao naona wanakuja.
Mimi nitafika. Nitafika. Sawa, una buku mbili hapo.
Hata
Buku je? Mbili je?
sasa utarudi jioni.
Ah, umenipiga kitu kizito.
Utarudi jioni.
Haya bwana.
Haya, asante.
Haya mzee Juma.
Jioni njoo.
Haya ina shida.
Haya haya.
Umenipiga kitu kizito.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Alafu wewe hauelewi lolote, ujishughulishi na Mariamu, umemtelekeza yani mpaka sisi tukuletee habari.
Kwa hiyo
Sasa sikia ambacho ukijui, na siwezi nikakwambia kama Mariamu kaja lakini hana ujauzito, hana. Siwezi nikakwambia hilo, mimi la kwangu nimelificha.
ukajua hiyo ni exclusive kwangu. Kwamba ukaniambia huwezi amini Mariam kaja, ukakaa na hivi. Ili sasa nianze kutetemeka nikwambie wewe Masudi, wewe imekuwaje? Hivi kuna kitu kinaendelea hapa kwenye hichi kijiji mimi nisijue. Mimi sio mzurulaji. Mimi sina mambo mengi kwenye hichi kijiji. Mimi naishi kwenye kadunia kangu tu kwenye hichi kijiji peke yangu, kadunia kangu tu mimi mwenyewe. Ndio maana vitu vingi vinatokea kwenye hizi mambo zenu hizi.
Kwa hiyo
Zote zinanikuta. Mariam mimi najua yupo na nilishaonana naye na tukaongea kidogo. Mimi na subiri sasa, mimi ndo nakupa sasa huu mbea, wewe ukawapelekea hao waliokuambia mpelekee kama surprise.
sasa sikia ambacho ukijui, na siwezi nikakwambia kama Mariamu kaja lakini hana ujauzito, hana. Siwezi nikakwambia hilo, mimi la kwangu nimelificha.
Yaani leo umeleta taarifa sehemu ambayo ndio zinatoka chimbuko. Nafahamu Mariamu hana mimba.
Haya haya, kuna kingine ukijui. Wewe unachojua Mariamu kama hana mimba, je, kama haipo tumboni mimba yake?
Ushakuwa mkunga siku hizi wewe. Wewe ushakuwa mkunga siku hizi. Unajua mpaka mimba zinakaa tumboni, zinakaa kifuani.
Basi haina.
Najua yote kwamba Mariamu hana mimba. Na tushazungumza. Sasa kama kuna watu wamekutuma, nenda kawaambie hivi, bwana yule bwana anafahamu kila kitu kuhusu Mariamu. Anajua Mariamu yupo kijijini.
Hivi mimi hapa ni wakutumwa na mtu au mimi ndo ninajituma?
Sasa umejituma ili upate faida gani? Haya, faida gani? Haya, sawa, Mariamu amekuja. Okay, sawa. Oh, amekuja. Oh, Mariamu amekuja. Ah, hana mimba. Oh, nimeshtuka.
Hicho ndo nilitaka sasa ukifanya. Umefanya?
Oh, hapo umepata faida gani?
Sawa.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Sitaki, sitaki, sitaki Mwita, sitaki kabisa mimi. Leo nina vitu kichwani, mizimu wamekaa kichwani. Kwenye medra ubarangata wamekaa, kwenye bureni wamekaa, mpaka kwenye kikomo cha uso wamekaa. Sitaki fujo na mtu. Nina stresi zangu. Hey.
Shida. Unajua
Mimi siwezi kujua kaka. Wewe ukisha lianzisha hapa unakuwa ni wa kwanza, wewe ni wa mwanzo kuleta fujo unaanza.
shida.
Ukiona mtu katulia unalianzisha unaanza. Mimi sitaki. Nimesema leo nikae zangu hapa, nitulie pembeni hapa ili isiwe fujo na kelele ya mtu hapa duniani. Hatujaja kucheza wala kupigana. Duniani hapa watu wamekuja kufanya maisha na kumuomba Mungu na kila kento.
Naomba nisikilize. Shida. Siku zote amani haipatikani kwa ncha ya upanga. Eh? Hujajua nimekuja kwa kitu gani hapa. Hebu naomba unisikilize basi. Unajua ni mdogo wangu kabisa eh? Tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Alafu siku zote damu ni nzito kuliko maji. Eh? Mimi nimekaa nikafikiria, nimekaa nimewaza sana mdogo wangu. Eh? Kwa nini tusisameheane? Eh? Tuyasuluhisha mambo yaishe. Eh?
Mwita, hey. Hivi leo umekula nini? Ulilala nyumbani kweli leo? Mwanetu. Yani leo umenifurahisha. Hii nimetokea kufurahi kutoka moyoni. Bani.
Kwa hiyo naweza nikasogea kidogo dada.
Wewe sogea tu mwanetu.
Naruhusiwa?
Hey. Haina shida, sisi ni damu moja.
Sawa.
Ni damu moja mwanetu, tumbo moja.
Sasa kwa kuwa tumeyamaliza, nafikiri sasa huu ni wakati wa mimi na wewe kuweza kutafuta shughuli ya kufanya ili angalau tujitengeneze kipato mama.
Ndio brother.
Ha?
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Alafu mwanaume asifiwe umbea.
Ko mwanzo ka wewe kuhusu hongo bwandero wewe.
Mwanaume mashine, sio umbea. Umekuja hapo unaanzia mbali, unanipanga eti Mariam, unakaa hivi kidogo, unarudi tena, sio mchezaji wa mpira, unakaa hivi kidogo.
Haina shida.
Yaani hichi kijiji mnadhani huwa mkiniletea taarifa za Mariamu kwamba mnanikamata sana.
Haina shida. Inaonekana wewe.
Njoo hapa uchukue hela kidogo. Wewe mkubwa wewe. Ndio nilichokuleta hicho. Fanya masia. Mtakufa hichi kijiji njaa.
Ah, wapi?
Hichi kijiji njaa. Kuanzia viongozi wa serikali ya kijiji hichi wote njaa. Mimi na nafuga mtu humu, ana njaa kama nini?
Ah, we. We.
Kisha anazunguka kwa waganga.
Viongozi wana hela, viongozi. Alafu wewe nataka wewe ugombee udiwani.
Na sasa hivi uwe makini sana. Hapana, huko sitaki hayo mambo mimi.
Au wewe ugombee uaskari.
Shika.
Seta. Wow. Maneno kidogo, buku mbili hiyo.
Kawaambie huyu bwana anafahamu kuhusu Mariamu.
Wewe, taki. Tumeshanipa posho, achana na kelele.
Wewe nenda tu.
Shika. Shika lako, shika, shika lako. Acha. Achana na mimi.
Kawaambie tayari najua.
Wewe si una kila habari unaijua? Basi na mimi nimeshajua unachotaka kuniambia nikawaambie. Niache. Kwa mwanzo ka wewe kuhusu ka 2000 ndo maneno yote hayo, ungenipa laki.
Hao ndio watu ambao baba mdogo anataka kugombea waongoze hapo. Sasa watu wanajiongoza wenyewe. Hapo unapiga kampeni ya kumuongoza mtu kama huyu.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana.
Mtoto wetu, hili jambo limenifurahisha mno. Nimefurahi kwenye moyo wangu. Alafu ukizingatia kaka, wewe ndio kichwa cha familia hapa nyumbani.
Ni kweli.
Umeona mwanetu ndio kichwa cha familia. Alafu nimeamini kwa kweli utu uzima dawa. Umekuwa kaka, mimi nimekusamehe.
Tena sio dawa ya kawaida, mwarobaini. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nashukuru kwa kunisamehe. Na mimi pia niseme kwa moyo mweupe uliokunjuka nimekusamehe pia.
Mbe?
Eh? Kwa sababu hata wazazi wetu wangekuwepo wakaona kuna simba jike na simba dume wameweka amani, ingewafurahisha.
Mwanetu, ingekuwa ni vigeregere. Nakumbuka kigeregere cha mama. Arererere, arererere, are. Wangefurahi mno. Sasa wewe fanya kitu kimoja. Wewe nipe tu huo mpango.
Haraka haraka ya nini bwana? Eh? Haraka haraka haina baraka. Unanisikia? Mimi hapa kuna kaishu nakafanya. Niko na kaseti. Yaani nikikamaliza tu lazima nikufahamishe mama mama. Eh?
Brother.
Shida huyo.
Utanishtua.
Kama kawaida.
Subira yavuta heri. Mimi hapa nitaendelea kusubiri.
Eh.
Nitatulia kama maji kwenye mtungi. Nasubiri hayo mamipango.
Sasa shida, mkafanye mchakato jikoni.
Eme.
Unajua hapa kidogo minyoo ishaanza kusumbua tumboni. Naruka ruka.
Wita nilijua au hicho ndio kilichokuleta.
Hapana.
Yaani wewe na kwa kula wewe ni kiboko kwa mtoto wetu. Sasa fanya mpango mmoja, wewe nipe sasa hela.
Unajua bwana, haya mambo yana taratibu zake haya. Eh?
Uita. Etu. Sasa mbona chafua?
Haya mama, mama yangu shida.
Umri.
Nikikuaga namuona mama leo mamangu kabisa.
Wewe mwane.
Eh.
Ana mimi.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana.
You my sweet melody, umenishika kilo mbaya. You my number one for me, for you I love I never desire. Nikuite jina gani baby? I swear baby you my only one. Te amo, te amo. Nikuite jina gani baby? I swear baby you my only one.
Jamani,
Te amo, te amo. Navyokupenda wala singo.
safi sana.
Walidi kwangu hadithi.
Safi sana jamani. Unajua nyinyi siku zote mnatumia kuniona kama, yani nyinyi mnanichukulia kama mimi kiukweli ni mnafiki. Pointi yangu sasa ndugu zanguni, yani ni kwamba mimi niliweza kuwapatia muda. Nimewapatia muda ili muweze kujifua, lakini wakati huo mnalea na wale watoto waendelee kuinuka wakue. Nadhani mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sasa wiki ijayo nadhani tunapaswa twende tukafanye kazi.
Sasa sikiliza mwanangu, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Safi sana vijana wangu.
Wewe umetukatisha tunafanya mazoezi.
Alafu mara ya mwisho ulituzingua. Sijui umefuata nini tena mwanangu.
Sasa ndugu zanguni, mimi ndio maana nikasema kwamba nije hapa tuzungumze yale mambo yaishi.
Tutazungumza nini? Shida yako wewe, tunakubaliana vizuri alafu unaenda tofauti. Hiyo ndio shida yako kubwa. Ila ukiacha mambo tunafanya kazi alafu fresh.
Ya, lakini nyinyi mnapaswa mjue kitu kimoja.
Lakini kaka, hebu sikiliza.
Yaani sawa, wewe nimekupenda. Mwanzoni nilikuwa nakuona kama nyoka, lakini sasa hivi naona kama upo katika upande wangu. Sasa naomba nikutumie wewe kumtengeneza huyu, kwa sababu wewe kiukweli sikuhitaji sana, japokuwa wewe unachukua material, yani wewe ni tuseme ni mwizi wa material.
Wewe sikiliza, acha maneno mengi, wewe sema shida iliyokuleta hapa.
Sasa mpango kazi wetu bado uko pale pale. Yani ni kwamba tunataka tufanye kazi sasa.
Mwita huyo, mwita, mwita.
Mwita. Usisahau na shida shida.
Sasa unakula tena dagaa?
Hapana, dagaa wapi? Leo nataka ni surprise tumbo langu. Kafanye mchakato huo.
Na mimi najua sasa kuku hapa, si ungeongeza hata hiyo mia ngapi hiyo 2000 ili tufanye mambo yani chipsi kuku. Oh, usisikitike braza, mambo ndo kama hivi watu kula chipsi kuku. Leta kaka. Hivi sawa sasa. Kaka huyo mwita, mwita, no, mwita, na ruka kama alikuwa anaruka nani? Njoo.
Yaani ukishasikiaga kuku nachanganyikiwaga. Ah, ila usiende kwa mateso, sasa karekebisha chupa za sawa.
Mwita. Ona mimi mpaka nasikia kutetemeka hivi. Siku zingine unatoa kama 500. Kwenda huko utajua utakula nini? Kwenda huko mwangu tu. Utajijua mtoto kana kabao. Mancha yangu nilikuwa ngoja ni Maria.
Maji nasikia matamu.
Matamu kama amewekwa sukari kwa hali ya leo ninavyoiona.
Si umeona hela?
Kwani wewe ukiona hela wewe unachukia brother?
Ah, mnazaa siri yangu.
Fanya hivyo kila siku.
Karekebisha.
Huwa unanipanipa hivi uone kama nitachukia. Mambo mengine yote yanaenda sawa. Kwa mateso naenda. Si tumeisha maliza kila kitu. Mwita, ukifanya hivi kila siku, siolewi. Naenda wapi? Kama zinatoka nyekundu kila siku na nyekundu, nyekundu, mwane, naenda wapi?
Ate. Ete.
Wewe unatoa hivyo hivyo uone kama sikusikilizi kaka. Mwita.
Yaani wanawake kwa hela. Yaani mwanamke yote pale akionaga hela.
Yaani kiukweli niko chini ya miguu yenu. Naomba yote ambayo yalitokea siku ile, yani tufanye kama tumefunika kombe, mwanaharamu kashapita. Yaani sio kama bado yupo hapa, kashaondoka na sasa hivi ikiwezekana.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe siku ile umenitukana sana, ukatuzingua sana. Mimi nafikiri tushamaliza. Yaani katika hili tushamaliza. Sidhani kama tunaweza tukarudi kufanya tena kazi, maana unazingua.
Sasa ndugu yangu, sasa wewe ndugu bwana, unaposema tumemaliza, na wakati huu mimi nilitumia mbinu zangu, nikatumia akili ya kuzaliwa kuzuia ile show. Yaani nilizuia ile show mpaka sasa hivi, baada ya kuwa mmenikwida pale, mmenivuruga vuruga, mkanikatia cheni yangu ya gharama, lakini yote nilifunika kombe, mwanaharamu apite. Sasa hivi tuongee kibinadamu, ndugu zanguni, mpango kakati, mpango kazi, mpango wa kijeshi huko pale pale. Yaani ni kwamba mimi nahitaji nadhani mpaka sasa hivi wale watoto watakuwa wameshajitambua kidogo, wanajielewa. Sasa naomba basi wiki hii twendeni tukafanye show.
Bwana sema wewe mmeisho mingi. Sisi mwanangu tumekusamee. Sema nini? Ile kitu isijirudie. Nasikia hii kitu isijirudie. Unatudhalilisha, unatuzingua.
Sasa.
Si mnavumba huyu.
Hii si dawa ya tumbo hii. Sasa ili tukuonyeshe sisi wenyewe ni washirikina.
Si dawa ya tumbo hii. Sisi kwamba ni washirikina wazuri.
Yeye muache ache moto, lakini nakwambia hivi, umwenyekiti na uchukua tena.
Huyu Ulimbo ndio anayenipigia debe kwa nguvu zote mpaka leo bado mimi na kiburi na jeuri.
Hajitambui.
Inafanya tunagombana, maneno tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji sababu ya kijiji